Nenda mwanangu. Umelikoroga utalinywa. Umelikoroga utalinywa. Nenda mwanangu. Nenda mwanangu.
Mimi ni sehemu ya Shungubweni, mimi ni mwenzenu katika chama, lakini mimi ni mtumishi wenu kwa sababu nafasi hizi ni nyinyi ndio mlionichagua na nyinyi ndio mmefanya niwe katika nafasi hizi. Baada ya kujitambulisha, mimi hapa Shungubweni nakuja leo kama mara ya tatu kwa hii miaka ya karibuni, lakini zamani nimekuja sana hapa kwa sababu shule ya msingi mimi nimesoma Kibuyuni, shule ya msingi Kibuyuni. Nimesoma pale miaka 7 nikamaliza, nikaenda kusoma shule ya sekondari Mwinyi. Kipindi hicho tunapata wilaya yetu, Mwinyi ndio ilikuwa shule ya kwanza ya sekondari na sisi ndio tulikuwa darasa la kwanza. Unajua kipindi kile nimepita karibuni wilaya hii yote na miguu. Tulikuwa tunakuja kupata madafu na vitu vya hadha na hadha kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo Shungubweni hii mara ya tatu. Lakini vile vile nampongeza sana Mheshimiwa Diwani na wenyeviti wa vijiji na viongozi kwa kazi kubwa anayoifanya ya usimamizi na uwakilishi mzuri. Mengi yamesemwa, lakini yale yaliyopita yanaonyesha jinsi gani tuna diwani bomba, diwani ambaye anaweza kusimamia majambo anayoyaona ni ya msingi, diwani ambaye ni mtetezi wa watu wake, anawatetea watu wake bila uoga wala nongwa wala muhali. Kambwili oye! Mimi najua nyinyi ndio mnaishi na Kambwili na ubora wa Kambwili nyinyi mnaofahamu zaidi kuliko mimi, lakini kwa jinsi mambo ninavyoyaona hapa, Mheshimiwa Kambwili, nikupe pongezi sana kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya na kuweka watu wako karibu. Sisi ni wajumbe wa kamati ya siasa, na bahati nzuri tuna wawili hapa. Mimi huyu mwenzangu ni mkubwa kuliko mimi kwa sababu yeye anabeba jumuiya, anajizungumzia yeye na anazungumzia jumuiya yake. Kwa hiyo nafikiri ameona kazi kubwa na nzuri inayofanya na Mheshimiwa Diwani. Kwa wakati ukifika, bila shaka atasema mimi nilikuwa Shungubweni katika ziara, tuliona kazi kubwa ya Mheshimiwa Diwani inayofanywa pale. Kwa jamani, yeye atakuwa mtetezi mzuri katika vikao vya kimaamuzi na kiongozi anayetekeleza wajibu wake vizuri, anayefanya kazi za watu wake na chama chake vizuri, hawezi kumwekea hofu kiongozi mwenzio wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mheshimiwa, kama ulikuwa unapata upinzani wa ombi kuja, na kama mtu yoyote alikuwa na hofu yoyote, mimi waombe ndugu zangu, hofu hizo ziondoke. Sisi wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi wote ni wana wa Mkuranga, sisi wote tuna wajibu wa kutumikia chama chetu, sisi wote tuna wajibu wa kutumikia nchi yetu, sisi wote tuna wajibu wa kutumikia Mkuranga yetu kama Watanzania, kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa dhamana mliotupa. Na hakuna mtu yeyote wala asijidanganye anayeweza kuzuia sisi tusishiriki katika kujenga chama chetu, wilaya yetu ama nchi yetu. Huyo mtu kama ana mawazo hayo aache mara moja, anajidanganya. Wewe utazuiaje mtu kujenga nyumba yako? Haiwezekani. Wewe utazuiaje mtu asishirikiane na wenziwe? Haiwezekani. Kwa mimi naomba kama kuna mtu yeyote anazuia ushiriki wote, anatengeneza taharuki isiyokuwa na maana wala isiyohitajika. Wote tushirikiane kwa pamoja, tujenge Mkuranga. Kwani hata wakati wa kusema bwana kutangaza ubunge ushafika? Sasa hofu ya nini? Ubunge wa 25 leo tupo 24, hofu ya ubunge inakuja wapi? Kama kuna mtu ana hofu ya ubunge, mambo ya 25 yanakujaje leo? Mimi jamani, ndugu zangu, mmenipa nafasi ya ujumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, na hizi nafasi tulizonazo, nazungumza tena jamani, nafasi hiyo mmenipa mwaka jana tu, hata kuitumikia yenyewe sijaitumikia vizuri. Tena nitake jambo lingine tena, hata wakati wake bado.
Jamani, waache hofu, usiwe na hofu zozote ndugu zangu. Lakini pengine sisi wengine hatuna tamaa sana za majambo mengi kwa wakati mmoja. Historia zetu zinaonyesha hivyo kwamba tamaa hatuna na tunaridhika. Kuna kipindi tuligiwa vyeo, lakini tukasema kwa nafasi hizi, kwa cheo hiki sio kitumikia vizuri, tunaomba tusishiriki, Watanzania wengine waweze kupata fursa. Sasa hivi kuwekana hofu, maanake unaonekana unaogopa, kunakuwa na uoga. Uoga wa nini? Tuache uoga. Unaomba sana jamani, ndugu zangu, tushirikiane, tufanye kazi. Tukishashirikiana kwa pamoja, Mkuranga yetu itatulia, haitakuwa na hofu wala haitakuwa na taharuki. Tutafanya kazi vizuri, tutashirikiana vizuri. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, ujumbe huu ufike vizuri, na naona kuna watu wanarekodi, ujumbe ufike vizuri. Yaani watu waseme Dr. Tindwa amesema tuache hofu zisizo na msingi, kila mtu afanye kazi yake. Lakini ijulikane, Dr. Tindwa amesema yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, ni mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, ataendelea kukitumikia chama chake, hakuna atakayeweza kuzuia kutumikia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asije mtu akajidanganya wala asije mtu akawa na hofu yoyote. Nafasi hii inanitosha, na mimi nipo kwa ajili ya kushirikiana na viongozi kuhakikisha taifa letu na chama chetu kinasonga mbele. Na kubwa zaidi, nilisema kule mwanzo kwamba tuna historia, baada ya vyama vingi kuna mtu amepata kura 71%, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mtoto wa Pwani, si mnakumbuka? Sasa kama sisi tumekuja huku na tafuta kura, mwingine huko mahali fulani anatafuta kura. Sasa msema bana atafute kura Kambwili peke yake, sasa mama atapataje kura? Wote tushirikiane, mama apate kura za kutosha, na sisi tunataka tuvunje rekodi.
Ikishakamilika haina ulazima kusema Moshi Idi Makoto ndo atakuwa mwenyekiti milele wa Shungubweni. Ipo siku yeye atakuwa pembeni, na wale waliokuwa wanaliombea baya hili lisiwe, wao ndio watakuwa wenye viti. Sasa sijui kama wataenda kujenga ofisi zao ile waiache ama vipi, lakini kinachofanywa pale ni kwa ajili ya wana CCM wote wa Shungubweni. Mheshimiwa mjumbe wa kamati ya siasa, kumekuwa na kejeli nyingi sana kwa sisi viongozi tuliopo, wakati mwingine wa ngazi ya kata tumekuwa tunaonekana watu ambao hatujitambui katika kutenda kazi zetu. Sasa naamini hawa watu hawakuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya mahusiano mazuri na watu. Sasa hawa si tungekuwa waovyo kama hivyo wengine wanavyofikiria, hawa wasingevunja kazi zao kuja hapa. Na leo hapa kuna jambo kubwa linafanyika hapa, na tunataka uhodari ule waliokuwa nao wa kutangaza yasiyokuwepo watangaze na haya katika ukamilifu ule ule. Maana tusifike tukawa mahodari wa kusema mabaya, lakini tukawa wavivu wa kusema mazuri ya watu wanayoyafanya. Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema katibu mwenezi, hadhara hii ni ya kwako, ni ya wageni wengine wote ulioambatana nao, lakini mimi nimesherehesha tu kwanza ili ujue minong'ono iliyokuwa inasemwa na wasemaji wasije wakafikiri labda tulikuwa hatuyasikii. Tunayasikia na isipokuwa tulikuwa tunayapuuza, sababu tunajua anachokisema hakijui. Lakini pia hata hawa vijana wetu wa hamasa tuliokuwa nao hapa, niwapongeze sana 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 sana, wana moyo wa kizalendo kwa Shungubweni yao. Unaanza kaandaa Dr. Tindwa, fadhili wote kwa fadhili ya Dr. Tindwa, anataka udiwa na ubunge, ndio maana Shungubweni hampati maendeleo, sijui Shungubweni ndio hivi, yaani maneno yale ya hovyo kwa hovyo. Sasa hivi kweli mimi diwani sasa miaka 8 ndio sina wahisani na wafadhili wa kufadhili jambo la milioni 6 milioni 7? Basi kama sitoshi tena kwa diwani. Na kama yupo mtu anaona gharama ya milioni 6 milioni 7 kwa diwani ni nyingi sana, maana yake huyo hata mwenyekiti wa kitongoji hatoshi. Tunaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Miongoni mwao wanataka hizi nafasi, tuwatazame kwa macho mawili mawili. Hawatutoshi. Lengo la Shungubweni ni kuwa wamoja, sio kutufarakanisha.
Sasa kama mtu yupo kwa ajili ya kutaka kutujengea faraka sisi watu wa Shungubweni, huyo si mwana Shungubweni mwenzetu, akatafute mahali panapokubalika hayo anayoyataka. Lakini sisi kama wana Shungubweni, asili yetu ni umoja, mshikamano na ushirikiano katika majambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako na mimi nikabidhi maiki kwa wahusika ili jambo lenyewe lile liweze kuanza sasa na hatimaye waliodhani haliwi sasa waone kwamba linakuwa. Asante sana.
Tunahitaji kina mama wawe miongoni mwao. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipange, tujue nani mwenzetu ana uwezo wa kuingia kwenye nafasi hizo, nasi tumsaidie kwa nguvu zetu zote, kwa sababu mama safari hii amesema anataka viongozi tuwe 50 kwa 50. Lazima wanawake wawe wenyeviti wa vijiji, lazima wanawake wawe wenyeviti wa vitongoji, lazima wanawake wawe madiwani wa kata. Sisemi Bwana Kabwili hatoshi, anatosha na chenji inabakia, lakini na sisi tuingie, sio kata lazima ya Shungubweni, kata zote, kwa sababu sisi tunaingia kitarafa. CCM oye! Tusiwe kama vile zamani, mwanamke akiingia kwenye uongozi anasema ai, huyo naye Sauda ndo kaanza. Mumewe hamwezi, ana vibada 6, ana wake watatu. Mbona yeye kama alikuwa anaweza kuongoza, kwa nini simuongoze mumewe? Hilo tusilifanye jamani, tuachane na mambo ya kizamani, tusapotiane, tusaidiane. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. CCM oye! Lakini pia tuna mfadhili wetu Bwana Tindwa, tumemwona pale anang'ara, anameremeta.
Sauti haina kamera yako haishiki vizuri.
Baada ya hapo ndugu wa Tukimaliza hapo mtaniambia kama kuna wadau wa Shungubweni, ili tuwaombe wadau waje.
Wewe twende tu. CCM oye! Ni wajibu na kazi zetu katika kukijenga chama. Leo tu katika kata hii ya Shungubweni, ni moja ya kata zetu tulizozunguka na ni moja ya kazi zetu kama sisi tukiwa kama kamati ya uchumi ya CCM mkoa wa Pwani, tunawajibika kukijenga chama, na leo tuko Shungubweni tunakijenga chama.
Tukishatoka wadau tunaenda kituo cha Shungubweni. CCM oye! Kwa mwenyekiti, mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kansela hapa, na kuomba ukaribie. CCM oye! Sasa tuki hata diwani mwenye kata yake unashindwa kumkaribisha bwana.
Na pia tunashukuru sana sana mwitikio wa watu wa Shungubweni, wamekuja kwa wingi, nao pia wametuonyesha imani na moyo wao kwa Chama cha Mapinduzi, na wametuahidi kwamba ofisi itaisha, ofisi itajengwa na chama kitashinda kwa kishindo. 25, 24 CCM itapita katika kata hii yote na katika wilaya hii yote ya Mkuranga.
CCM oye!
Na pia 25 wametuhakikishia kwamba watatupa kura nyingi sana kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kupelekwa na mwenye ngoma. Hatari sana hiyo ngoma ya kwangu.
Samia amewasaidia kujenga shule hii, walikuwa na hadha ya shule, sasa mama ameleta madarasa ya kutosha, watoto wanasoma mpaka madarasa yanabaki hawana watoto, watoto wanasoma katika mazingira mazuri, na ufaulu wa Shungubweni sasa tunaona unaongezeka kidogo kidogo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwenye harambee hii mchango wangu ni shilingi milioni 1. Lakini leo natoa taslimu shilingi 500,000. CCM oye! CCM oye!
Tuna imani kwamba wana Shungubweni wamefurahi sana na wamefurahishwa na kazi za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na wametuhakikishia 25 mama aje na
Diwani Kabwili safi. Jamani, hii picha imefika, hii picha imefika vizuri. Hebu naomba picha ifike.